Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ni profesa wa mpira, namna ambavyo ana utaalamu wa hali ya juu, ni kiungo lakini namna ambavyo analainisha mali, namna ambavyo anachukua mali kutoka kwa mpinzani anakwenda kuwataka, ni mchezaji wa kitofauti sana. Na mimi nadiriki kusema ya kwamba Tanzania hii kwa wachezaji waliopo hakuna mchezaji ambaye anafikia walau theluthi ya kiwango cha Debora Fernandes Mavambo. Na Mavambo hapo ndio kwanza ana asilimia 15 za ubora wake. Bado anaendelea kujitafuta na yeye, anaendelea kuzoea na yeye. Na mwalimu Fadlu kuna vitu vya kitaalamu sana anaendelea kumwelekeza. Kwa hiyo baada ya muda mfupi ujao, Debora Fernandes Mavambo atafanya matusi makubwa sana kwenye mpira wetu huu.
Mnakuwa na game ijayo dhidi ya Azam FC, lakini baada ya game hizi almost kama mbili au tatu mtakutana mtani, na watu wanasema kipimo kamili cha Simba iliyo bora ni kuja kwa Yanga. Wewe umesema kikosi chenu bado ni kichanga, mnafikiri mko tayari kuwakabili watani zenu?
Sasa huwezi kufika Morogoro kabla haujapita Chalinze. Nadhani tuzungumzie kwanza mechi ya Alhamis, alafu kuna mechi ya Dodoma Jiji, alafu ndo yatakuja hayo mambo mengine ya mwezi Oktoba. Punguza haraka. Tuna mechi hizi mbili hapa za kuzungumzia. Kwa hiyo uliza swali la mechi ya Azam FC. Ukitoka hapo mechi ya Dodoma Jiji. Baada hapo tutazungumzia mipango mingine ya Oktoba.
Sawa, mechi za away ndio mnaenda kuzianza hivi.
Naam.
Na mmezoea kucheza Dar es Salaam, hali ya hewa Dar es Salaam, lakini pia aina ya kiwanja ambacho mmekuwa mkitumia KMC. Mnakwenda mikoani huko ambako inawezekana viwanja visiwe rafiki sana kama vya hapa nyumbani. Kikosi chako kipya, wachezaji wengi ni wapya, East Africa ndio wanakuja kwa mara ya kwanza. Nyinyi kama Simba mnaona kuna changamoto mbele?
Katika mechi zetu mbili za ugenini ambazo tunakwenda kucheza, labda uwanja wa Jamhuri Dodoma ndio hatujui una hali gani, lakini tumeona umefunguliwa, maana yake umeshakidhi vigezo. Uwanja wa mechi dhidi ya Azam FC ni uwanja wa New Amaan Complex ambao wote tunafahamu ni uwanja mzuri, kwa hiyo boli inakwenda kutembea. Yote kwa yote, Simba Sports Club hii nchi ni yetu sisi. Hatuna ugenini, hatuna ukweni, hatuna wapi. Popote kwa Simba Sports Club ni nyumbani. Tunakwenda Unguja, Zanzibar, Amaan Complex, uwanja ni mzuri na tunaamini tutakwenda kufanya vizuri. Tukitoka hapo tunakwenda Jamhuri Dodoma, tunaamini vile vile uwanja utakuwa ni mzuri. Lakini hata kama utakuwa ni uwanja mbaya, bado kuna mbinu za kucheza kwenye kila uwanja. Hii Simba tuliyoko nayo, labda nikuelezee kitaalamu. Tuna Simba ya kucheza mechi kwenye uwanja wa matope. Yaani kama uwanja una matope, tuna watu ambao watapangwa wanateleza kama kambale kwenye uwanja wa matope. Kwa hiyo tunashinda vizuri tu. Tuna uwezo wa kucheza, tuna wachezaji wa kucheza kwenye uwanja wenye matuta. Yaani unapiga boli, unapanda tuta, unashuka. Tuna timu ya namna hiyo. Tuna timu ya kucheza kwenye uwanja wa maji kabisa, yani maji kabisa, maji yani ya bahari, watu wakateleza. Tunayo timu ya namna hiyo. Kwa hiyo sisi hatuna uoga ama mashaka na uwanja wa aina yoyote ile. Sisi popote tunakupelekea ubaya ubwela.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba Hashim Ibwe rafiki yako aandae maneno ya kujitetea.
Sio rafiki yangu wewe, mimi siwezi kuwa na rafiki na mtoto.
Basi ndio kusema kwamba ajiandae na maneno ya kujitetea, maana hakutakuwa na maneno ya kushinda.
Sijui kama atajitetea, atalia, anihusu.
Ahmed.
Wanawauzisha ice cream siku hizi watu ambao wanawashinda kama juzi hapa.
Coast team wewe.
Ahmed, leo ni Media Day. Wanahabari wanapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji na benchi la ufundi. Kwenu kama Simba hii imekaa ni kanuni, lakini unaona ina thamani kiasi gani kwa klabu, kwa ligi pia?
Unataka niseme nimelazimishwa? Of course ni jambo zuri sana ambalo bodi ya ligi usikae sasa hapa karibu, tashindwa kusema ukweli, wewe kaa mbali bwana. Bodi ya ligi umekaa hapa na swali hilo. Of course ni jambo zuri sana ambalo bodi ya ligi wamelianzisha. Lina pande mbili zenye faida. Pande ya kwanza ni waandishi kupata taarifa sahihi za klabu. Wanapata nafasi ya kuzungumza na wachezaji na kupata Taarifa nyingi zinazowahusu wachezaji, lakini vile vile klabu na yenyewe inapata nafasi ya kujitangaza zaidi. Lakini malengo yote hayo yatafikiwa kama tu waandishi waliofika hapa wameuliza maswali sahihi kwa wachezaji. Kama watakuwa wameuliza maswali ya hovyo hovyo, maana yake ni kwamba media day yenyewe yote itakuwa haina maana. Kwa hiyo katika eneo la kuboresha zaidi ni aina ya maswali ambayo tunawauliza wachezaji ili upate kitu sahihi na kitu kizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri, inawezekana leo likawa na mapungufu ya hapa na pale, lakini kadri tunavyolizoea, maana hii ni program ya mara moja kwa mwezi, kadri tunavyolizoea ndivyo ambavyo tunakuwa tunalifanya kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo ni jambo zuri kusema kweli, watu walikuwa na hamu na Kibu Denis wamezungumza naye, watu hawajawahi kuzungumza na kaka Jambazi Abdulrazak Hamza amezungumza naye. Kwa hiyo wamepata fursa ya kuzungumza na watu, kufahamu vitu vingi kuhusiana na wao. Tumaliza bana. Sekisa malizika.
Nani?
Sekisa.